That is to be specific, a section of sugarcane farmers in Mumias are accusing a number of politicians of frustrating attempts to revive the company even after KCB took over the management. The irate farmers took to the streets this morning, voicing their concerns.
The troubles of Mumias Sugar Company are yet to end, as sugarcane farmers today protested here in Shianda Market all the way to Mumias, complaining that some politicians were behind some troubles that are being experienced currently at the Mumias Sugar Company since Kenya Commercial Bank, if you like KCB, took over the company over receivership in issues to do with its debt. What they're saying now that some politicians have been trying to interfere with the revival of Mumias Sugar Company so as to benefit personally. When we spoke with the farmers, this is what they had to say.
Miwa ilikuwa inatusaidia. Inapofika mahali wanataka kuamsha kiwanda chetu cha Mumias, wanasiasa wenye hawana mbele na nyuma, wanasiasa wa majuzi hivi karibuni wanakuja wanasimama mbele kama mlima Elgon, wanataka mashini isiamuke. Mimi ninawalaani na ninawalaani kama mama mzazi wao mwenye nina watoto wenye wanasumbua kwa kusoma na kujiendeleza katika maisha. Wanaenda na propaganda, wanasema to kuna viongozi elected, kuna viongozi elected ati wana vibarua kule, ati wana nini, wana recruit kule security. Ninataka niwaambie kina Kaubaka, hiyo security company sio ya elected mbunge, hiyo ni ya mtu binafsi na ni ya KCB, na hao wenyewe ndio wanafanya hiyo kazi, na hatutaki na hatutakubali. Tuliwachagua wakuja watusaidie, tuliwachagua wakuja katika masuala yetu nyeti, na badala ya kusimamia katika masuala yetu nyeti, wale wanatusumbua na kutukoroga, hawatutaki hiyo maneno yao. Wanasimama mbele kila siku kama mlima Elgon wa kusumbua maendeleo. Hao ni anti maendeleo kabisa.
Wamekuwa uongozini, wengine wangali uongozini, wakuja wakae na wakulima wasikie malilio zetu, wawache kusimama huko mbele kuanza kujipiga vifua wakisema KCB haifanyi hapa kazi. Wale ambao hata wengine wamefanya contract katika Mumias.
So we shall be following up to see if this protest and the message that the sugarcane farmers have sent out there will be beneficial and will even help anything in terms of change at Mumias Sugar Company and even the revival of the dying giant.